Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Naam, ni baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuwatahadharisha wananchi wanaoishi katika nchi ya Tanzania kuwa wasiwe wepesi na wasikubali kupokea misaada kutoka nchi za nje, hususa kwenye kipindi hiki cha corona, maana vifaa vingi ambavyo vinaletwa kwa ajili ya chanjo au kwa ajili ya kujikinga dhidi ya corona, yani barakoa, wawe nazo makini sana. AfrikaKusini imesitisha mpango wa kuwachanja watu chanjo ya Oxford AstraZeneca baada ya utafiti kuonesha matokeo ya kukatisha tamaa dhidi ya aina mpya ya COVID ya AfrikaKusini. Wanasayansi wanasema kuwa maambukizi ya aina hiyo mpya ya corona yamefikia 90% ya visa vipya vya COVID-19 nchini AfrikaKusini. Utafiti huo uliowahusisha watu 2000 ulibaini kuwa chanjo hiyo inatoa ulinzi wa kiwango cha chini sana dhidi ya wagonjwa wa COVID-19 wanaougua kidogo na wale wanaougua kwa kiwango cha kadri. AfrikaKusini imepokea dozi milioni 1 za chanjo ya AstraZeneca na ilikuwa inatarajia kuanza kuwachanja watu wiki ijayo. Akizungumza na vyombo vya habari kwa njia ya mtandao jana Jumapili, waziri wa afya wa AfrikaKusini Zweli Mkhize alisema kuwa serikali itasubiri ushauri zaidi kuhusu namna itakavyoendelea na chanjo ya Oxford AstraZeneca baada ya kupata matokeo ya utafiti huo. Majaribio ya chanjo hiyo yalifanyika katika chuo kikuu cha Witwatersrand, lakini yalikuwa bado hayajatathminiwa.